The Playlist.
Tambwe.
Yes, ngoma inaitwa Saa Ngapi, ngoma ya Smile, ni ngoma kali imetengenezwa na Lizer Classic WCB pale, yes, kwa Mondi. You already know. Yeah. E bana, inakuwaje? You good?
Good, good brother. Inakuwaje?
Fresh kama kawa, cheza na mwiba wako.
Aha.
Smile, yeah?
Naam, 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 naam.
Kwa nini smile?
Smile imekuja kwa sababu mimi napenda wakati mwingi sana napenda kutabasamu. Naweza nikakaa hivyo wakati mwingine hata isiwe sababu yani nikatabasamu.
Hata girlfriend wako akikuudhi.
Yani vyovyote vile yani. Yani ndio nilivyo.
Hata ukiwa una hata 100.
Yani hata niwe sina hata mia yani.
Hata ukiwa umepigika.
Vyovyote yani every time mimi smile yani sijui kwa nini yani.
Ah, we.
Lakini ndio maana nikaona hiyo hali pia nikajiita hivyo.
Oh yeah?
Yeah.
Ah, ngoma hii hapa Saa Ngapi? Ni ngoma kali imefanyika na Lizer.
Ndio.
Kwa nini Lizer? Kwa nini WCB?
I think kwanza jambo la kwanza nilitaka kubadilisha upepo kwa sababu nimeshafanya kazi nyumbani sana, labda studio ndogo ndogo ambazo tayari tunajuana nao watu kirafiki zaidi Zanzibar.
Nyumbani wapi? Oh yeah.
Nimeshafanya hizo kazi, lakini nikaona hebu kwanza nibadilishe upepo nione kwamba itakuwaje huku, kwa sababu mimi natafuta soko zaidi, naangalia pia sehemu gani ambayo itakwenda nitapata soko, naangalia kidogo kiki kidogo ziwepo. Si unajua? Kwa hiyo ya muhimu kiki, lakini nategemea na kiki zenyewe.
Kwa hiyo umekuja mjini kutafuta kiki eh?
Kama hivyo kazi nzuri, production nzuri, producer mzuri pia na studio pia, management ya pale pia ni jazi.
Kwa Zanzibar hamna production nzuri, hamna studio nzuri.
Zipo production nzuri na kubwa zaidi, inawezekana ukiingia unaweza ukasema zaidi ya huku, lakini tunaangalia sasa hivi muziki umebadilika, unakwenda kwenye biashara. Kwa hiyo tunataka tuangalie biashara yetu itakwenda wapi na sisi.
Oh yeah.
Yeah, ndio maana.
Alright, kitu kizuri. Saa Ngapi? Hii ngoma inazungumzia umewekwa sana, umechomeshwa sana mahindi mwanangu. Kuna mtoto amekupa ahadi nini alafu kama hajatokezea.
Yeah. Kweli.
Ni story ya kweli ambayo like kuna mtoto mkali, unajua wale watoto wa Kizanzibari wale hatari wale.
Wapemba
Hatari.
balaa
Nadhani siku hiyo ulinuna lakini ukusmile. Siku hiyo lazima ulikuwa ulinuna siku hiyo, ukusmile siku hiyo.
no, unajua nilismile, lakini sasa unakuta smile yenyewe inakuja kama ile fake smile ya kulazimisha.
Fake smile ya kulazimisha.
Lakini history kabisa ilikuja kwamba nilikuwa na mwiti mshikaji. Kiukweli kuna mshikaji wangu mmoja tunapenda sana kuwekeana promise.
Anabadilika huyu jamaa. Sasa hivi anaanza mshikaji, ngoma inazungumzia mtoto.
Nilikuwa na mwiti mshikaji. Nilikuwa na mwiti mshikaji, lakini sasa nikikuta kila muda nampigia simu, mwanangu uko wapi? Mbona nizingua? Utakuja saa ngapi? Mwanangu alinichomesha mahindi. Yaani kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nakumbuka, saa 8:30. Kwa hiyo ilinibidi sasa nifikirie kwa sababu mimi ni msanii. Neno sasa limenikaa, nikanamwandikia message sana, utakuja saa ngapi? Nikaangalia senti zile, utakuja saa ngapi kibao zipo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilibidi nitafakari nijue, kuna watu wengi sana wanasubiri watu.
Oh yeah.
Wanasubiri watu kwa nini? Na wengi wanaosubiri watu na wasubiri wanawake. Mimi nimemsubiri wanaume, lakini wengi wanawasubiri ni wanawake. Kwa hiyo nikalitengenezea, nikaliunda vizuri, nikapata melody kali, nikapata nyimbo kali, maandishi mazuri. Ndio hiyo mzigo umetoka. Nafikiri kila mtu ameusikia na unamgusa kila mtu kikweli, kwa sababu sijalenga tu kwa mtu mmoja. Kwa sababu watu wengi hata wewe leo hivyo Liliomi brother, watu wengi sana kwa mwezi huu sidhani kama hata mmoja atakosekana kwamba ashakuweka hata angalau kiboya kidogo, anakuambia nakuja, kumbe hajafika kabisa.
Yeah. Ah, mimi hapana. Mimi hapana.
Inategemea basi, watu wengi sana inawatokea hilo jambo.
Oh yes, so sasa hivi umeamua kuja Bongo mazima kwa ajili ya kufanya kazi zako hapa.
Yeah. Mimi huku ni kwetu, niseme hivyo, lakini huwa nabadilisha upepo, unakule pia kwa mama yangu, kwa hiyo nakaa na narudi, lakini sasa hivi this time nimeamua pia kufanyia huku muziki moja kwa moja kwa ajili ya biashara pia, kwa sababu kule tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kupata jina na hivi, unajua hustle.
Oh yeah. Oh.
Kwa hiyo sasa hivi tunatafuta biashara itakuwa vipi, na tunatafuta management ambazo zitatusimamia vizuri zaidi, nyongeza ya management niseme.
Kwa sasa hivi hauna management, yes?
Nina mtu ambaye ananisupport na ananisaidia na ananifikisha sehemu ambayo nahitaji kwa sasa hivi, ambaye anaitwa Jilava.
Yeah.
Nafikiri watu wengi wanamjua, ndio mtu ambaye ananisupport, ananisaidia tokea nimeanza muziki mpaka leo. Lakini tunataka tuongeze pia nguvu ambayo itanifanya mimi sasa leo.
Oh yeah. Umekuwepo kwa muda mrefu mwanangu eh?
Ya, niko muda mrefu.
Oh yeah.
Yeah.
Saa Ngapi hii hapa? Naiona itafika sehemu nzuri kwa sababu ni ngoma kali.
Asante sana, nashukuru sana.
Alright, ni ngoma kali itafanya vizuri. Chupa ishatoka, watu wanaionaje au bado bado?
Video bado nafikiri next week tutakuwa tunadondosha chupa.
Oh yeah.
Yeah. Tupo katika maandalizi ya kutengeneza mazingira, lakini sitotaja director gani kwa leo.
Oh yeah.
Watu wataona na tutaonyesha kitu gani tumefanya pia.
That's right. Mic ya kwako hiyo hapo. Mimi nazima hizi hapa beat.
Utakuja saa ngapi? Saa ngapi wo? Utakuja saa ngapi lo lo lo, saa ngapi we? Muda unayoyoma yoma lo lo lo.
Na nimesha kusubiri sana lolo, au kuja haitowezekana lololo, nahisi waona haina maana lolo. Ah, unanishangaza usemi upo wapi? Unanierereza utadanganya mangapi? Eh.
Oh yeah. Nice, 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 nice.
Yeah.
Safi sana mwanangu. Haina noma Smile.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. I think ni kitu kikubwa. Kwanza nashukuru kufika hapa Times kwa sababu kitu ambacho nilikuwa na ndoto nacho pia nisema Lil Ommy lini nitaonana naye brother, nitapata nafasi pia ya kutambulisha kitu changu, nafsi yangu pia nikatoa dukuduku langu ambalo nipo nalo kwa miaka mingi sana.
Oh yeah.
Nimekuwa na fight jinsi gani nitautangaza mziki wangu. Kwa hiyo kitu cha kushukuru sana kufika hapa pia.
Haina noma, karibu sana mwanangu.
Nakushukuru sana brother.
All right. Boys and girls, ladies and gentlemen, me the baddest boy, Torara Beach, Dar es Salaam. You already know. Yeah. Come on, come on, come on. Umesikia ngoma ya mwanangu anaitwa Smile, ngoma inaitwa Saa Ngapi, ni ngoma kali. Yes, of course itaendelea kuwa inasikika kupitia 101.5 Times FM kwa sababu ni ngoma kali, alafu ikishapita kwenye show la Kibabe the Playlist, si ndio imepenya hiyo? Ndio imepenya, right? I done told you kuna ngoma ya mwanangu tena mwingine anaitwa Posy D. Na inakuja kuintroduce right here on 100.5 Times FM. So you gotta be right there, they're not going nowhere. Me the baddest boy Omari Tambwe.
Tambwe.
The Playlist.
He, unawakumbuka mabitozi wa zamani hawa? Maze pamoja na Didi, you already know, he. Boys and girls, ladies and gentlemen, I done told you. Umesikia ngoma kali ya mwanangu anaitwa Posy Dim. E bana, ngoma inaitwaje hapo ndani? Umefanya na nani?
Hii inaitwa Lingalinga, nimefanya na Barnaba Boy Classic.
Oh yeah, ngoma inahusiana na nini?
Ngoma mimi inahusiaga na msifu mtoto mzuri. Yaani alinge ajiamini, yani kwamba kwa sababu wanawake wakiwaga na wanaume, labda mwanaume anayempenda anakuwaga ajiamini sana. Kwa mimi mke wangu nahitaji ajiamini, mtoto wa kike.
Mzee wa Kubota. Jamaa pia naye ametoka Zanzibar. Bana, leo nimepata wageni wengi pia kutoka Zanzibar. Au sio?
Yeah.
Smile kutoka Zanzibar yuko Bongo hapa. Posy Dim naye kutoka Zanzibar amekuja kuintroduce ngoma yake.
Yep.
Yeah. Hii ngoma ina chupa tayari?
Hii ngoma chupa bado, ila tupo kwenye mipangilio hiyo na management yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Mipangilio sasa inakaa vipi? Imekaaje?
Very soon tuta drop. Sisi tunajua vitu vizuri waga vitakai kutangazwa, na itakuwa kama surprise, kama leo ile surprise pupu.
Oh yeah. Yes, watu wanakuja wanaona tukio limetoka.
Tukio limetoka, lakini ukiongea inakuwa kama umeharibia ladha, hiyo tuwashaiona.
Hii ni ngoma ya ngapi kutoka kwa Posy Dim?
Kwa hapa ku release ni ngoma yangu ya pili.
Oh yeah.
Yeah.
All right. Na ilikuwaje kufanya kazi na Barnaba?
Mi kwangu ilikuwa simple sana kwa sababu Ima the Boy ndo alikuwa rafiki yangu mkubwa sana tangu Tanga mpaka Zanzibar.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kumpata kwa sababu nyimbo yenyewe nimefanya THT. Nilivyofika pale nikutana na Barnaba, tukaongea, tukafanya mazungumzo, akasikia nyimbo, kakubali, kafanya, tumemaliza. Na hata kwenye video pia tupo kwenye mazungumzo pia.
Okay. So pia chupa na yenyewe itafanyika Bongo, itafanyika Zanzibar.
Lazima ifanyike uhaiguni kule kwenye marashi ya karafuu.
Hatari sana. Fanya kama unaongea na wana hivi mwanangu.
Yep, bwana, mimi naitwa Posy Dim, nahitaji support yenu kufikisha mziki wa Zanzibar mbali. Sio mimi tu, na wengine wote wanaofanya, kina Ismail, kina Chidiobo, kina nani, wote nahitaji wapewe support pia hapa Dar es Salaam. Leo nimeanza mimi, kesho na mwenzangu Ismail, kesho watakuja wengine na wengine pia.
Oh yeah.
Yep.
Alright, ana noma mwanangu, anakupata vipi sasa huko kwenye mitandao nini? Sema na wana mwanangu, time yako hiyo.
Yep, mimi kwenye mitandao ya Instagram andika tu Posy Dim nini, sina mbwembwe nyingi. Kwenye Facebook andika Poze Madini.
Poze Madini.
Utanipata yani.
Smile.
Mimi napatikana Smile the Genius, yani tabasamu ile the Genius, Smile the Genius, kote kote yani Smile the Genius.
Alright. Haina noma mwanangu, kama vipi tunajua tutazidi kusomana zaidi, au sio?
Naam, yeah.
Hamna noma.
Alright.
Tunashukuru sana man. Tunashukuru sana kwa support kwa umoja yani kutoka Zanzibar.
Alright, alright.
Kwa hiyo tunashukuru sana Lil Ommy kwa support yako pia. Much respect, tunaomba support yako kama hivyo watu wapate mzigo wausikie vizuri.
Ndio maana umeshuka hapa.
Wadau, kama kawaida. Nashukuru.
Hatari.
Haina noma. Boys and girls, ladies and gentlemen, ilikuwa na Smile pamoja na Posy Dim. Yes, jamaa wamesha introduce ngoma zao kwenye The Playlist Show la Kibabe.
The Playlist ni show kali ya weekend inayowashusha mastaa kibao kuchagua ngoma tano kali wanazozikubali. Ni kila Jumamosi saa 6 hadi saa 8 mchana kupitia frequency ya 101.5 Times FM na Lil Ommy. Karibu kwenye show kubwa ya weekend. It's all about music.